Kilichokuwepo jana ni rufaa ya Yanga dhidi ya maamuzi ya kamati sheria na hadhi za wachezaji ya TFF kuhusiana na unaodaiwa kwa mkataba wa nyongeza kati ya Yanga na Morrison, ambapo kamati ile ilisema huo mkataba haupo, Yanga hawakuridhika, wakakata rufaa CAS. Kwa hiyo jana ilikuwa ndio kusikilizwa kwa hiyo rufaa.
Yapi ambayo pengine mliyajadili zaidi, Watanzania wanataka kufahamu Kita?
Sasa kuzungumza undani wa kilichojadiliwa sitaweza, inakinzana na misingi ya maadili ya kazi, kwa sababu nilikwenda kama wakili. Hayo yanabaki kuwa mikononi kwa Sesa mpaka atakapotoa uamuzi.
Lakini kwa ujumla sasa ukitazama uzani umekaa vipi? Manake hapa hoja ni kwamba wengi wanasema endapo Yanga wakifanikiwa kushinda hii kesi, na nimezungumza pia na baadhi ya mawakili wanasema kwamba Yanga ikishinda kesi basi Simba pia huenda wakaingia hapa katika hii zahama ya kupokwa ubingwa, kwa sababu walimrubuni Morrison katika usajili ambao Simba wamefanikiwa kumtoa.
Hao mawakili wengine wanaozungumza, kwa kuwa wanazungumza kama wachambuzi, sasa kwenye hilo ni haki yao kusema hivyo, lakini mimi kama wakili niliyemwakilisha Morrison kuzungumzia kilichojiri au kitakachotokea baada ya hukumu au kwenye hukumu sio sawa.
Na kulikuwa na mashauri mangapi ambalo?
Shauri mmoja ambalo ni rufaa ya Yanga dhidi ya uamuzi wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF.
Kwa hiyo kwa ujumla katika hili Simba wako huru, Simba wako salama,
Kwenye lipi?
kwa maana katika hii kesi ya Morrison.
Sasa Simba hawapo kwenye picha. Mteja wangu alikuwa ni Morrison, kwa hiyo siwezi kuwazungumzia Simba kwenye hili at least.
Lakini sasa ikibainika kwamba Simba si wamemtumia Morrison Kita,
Sasa huyo atakayekuwa na hilo alipeleke kwenye vyombo, alafu Simba watajibu huko, lakini sio kwenye kesi hii.
kwa hiyo katika kesi hii Simba wako huru.
Simba hawako kwenye kesi.
Simba hawako kwenye kesi. Kesi iliyopo Mkai ni ya Morrison na Young Africans. Simba watafuata baadaye. Nadhani Simba wanaweza wakaja wakahusika matokeo ya kesi hii kama yatakuwa kama majibu yatakuwa sio mazuri kwa Morrison, Simba atahusika.
Ndio.
Na Simba jana kupitia ukurasa wao wa Instagram official kabisa walisema na waliandika, labda upitie hapo nika, lakini mimi nilivyoweza kuikariri hiyo ni walisema kwamba wako nyuma na Bernard Morrison, wako nyuma ya Bernard Morrison, wako naye katika kipindi hiki. Na leo kuna mkutano, leo wana mkutano na waandishi wa habari, hatujajua ni kipi ambacho kinaenda kuzungumzwa.
Na wanampenda kweli kweli.
Ni Simba au ni Mo ndo la mkutano?
Sasa ukimzungumzia Mo ni Simba
Mo. Huwezi jua labda kama mkutano wake wa kibiashara.
na wa kibiashara utakuwaje katika ukurasa official wa klabu ya Simba?
Yes, ameamua kumsupport tu mwekezaji.
Hebu tuende katika uhalisia. Maana ile imetoka kwenye official page ya club.
Yeah.
Sawa eh?
Sasa sio Simba, ni Mo ndo
Na anaenda kuzungumza, sawa, ni boss wa Simba.
kwenye ile
Okay, kwanza kwenye issue ya mkutano
kule. Yaani unachojaribu kujustify ni kwa sababu imetumwa kwenye ukurasa wa Simba.
Of course.
Lakini kwenye ukurasa wa Mo pia akatuma, si ndio?
Sijui huko.
Na ndio maana nasema Mo atakuwa na press, sio Simba itakuwa na press
Bana. Tusishindane, lakini leo kuna press
ya Mo.
Leo kuna press ya Mo ndani ya klabu ya Simba.
Okay, sawa. Tuendelee.
Kuna press ya Mo ndani ya klabu ya Simba. Kwa sababu huwezi ukamtoa Mo katika klabu ya Simba bana. Wewe vipi bana?
ya kwa sababu hata pia katika klasa yao ya Instagram ambao wameandika kwamba kaa tayari kwa mkutano wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji Mo na wanahabari ambao utafanyika
Watu
Hawajasema
siku ya leo
hawajasema mkutano wa Simba, mkutano wa mwenyekiti.
wa bodi ya wakurugenzi.
lakini
Ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa
Bodi ya wakurugenzi ambao ni Simba.
Sio ameweka wadhifa, huo ni wadhifa wake, ni wadhifa wake utautoa sasa.
mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba.
Ila Jobu.
Diamond ana press conference pale. Aya, ukaambiwa mkurugenzi wa WCB. Utasemaje?
Hata sikuelewi unachojaribu kurukaruka ni kipi.
Ni press ya Wasafi hiyo?
Bwana,
Sawa, tuendelee.
Mkongwe?
tusubiri hiyo saa 5 ambayo yatazungumzwa. Je, ataizungumzia Simba kuhusiana na masuala ya mabadiliko, atazungumzia yaliyotokea hapa karibuni, ama masuala ya usajili, ama mafanikio aliyoyapata kuhusiana na msimu wa 2021.
Yes.
Kwa hayo yote tuyasubiri, au pia huenda akazungumzia pia masuala yake ya biashara.
Kwa sababu ndio. Kwa hiyo tusubiri. Kwa hiyo tusubiri. Tuna wakili mwingine?
Ya, tumsikilize hapo wakili Frank Chacha. Yeye pia ana maoni yake juu ya hii kesi. Na yeye pia amekuwa na mtazamo.
Ameweka taswira yake juu ya mwenendo wa kesi hii ambayo imeshamaliza kusikilizwa na hukumu yake tu ndio inasubiriwa.
Ameweka taswira yake kabisa Basi tumpe fursa naye asikike.
Swala hili kimsingi kisheria nibainishe mambo yafuatayo. Kwamba cha kwanza tukumbushane madai yalikuwa ni yapi. Madai yalikuwa ni kwamba Morrison alisaini mkataba mpya na klabu ya Simba wakati bado ana mkataba na klabu ya Yanga. Shauri hilo likaenda TFF na hatimaye TFF wakalitolea maamuzi kwamba mkataba ule ulikuwa sahihi kwa sababu ya mapungufu kadha wa kadha. Kutokea hapo sasa klabu ya Yanga haikuridhika na hatimaye ikaenda kwenye mahakama ya kati, madai yakiwa ni yale yale kwenye hiyo rufaa.
Kwa hicho ambacho umekizungumza, pengine maamuzi yakija kwamba Morrison ameshindwa kesi, je, nini ambacho kitatokea? Na maamuzi pia akija kwamba Morrison ameshinda kesi, nini ambacho kitatokea kwa upande wa Yanga? Kanuni zinasemaje?
Ya, kwa upande wa Yanga kwamba ikitokea Morrison ameshindwa kesi ni kwamba moja, Morrison atahesabika alikuwa bado ni mchezaji halali wa Yanga na Yanga itapaswa kulipwa fidia na Simba ambaye aliingilia mkataba baina ya watu hawa wawili. Ataweza kulipa fidia, lakini pia anaweza kupokwa ubingwa wa ligi kuu kwa sababu Morrison alishiriki kwenye zoezi hilo. Na ikumbuke kwamba kanuni zote za FIFA, CAF na TFF zinazuia kuongea na mchezaji ambaye hayuko kwenye free agent, kwa maana kabla ya kipindi cha miezi 6 cha mkataba mtu haruhusiwi kuzungumza na mchezaji. Lakini kama Yanga na kama Simba ilizungumza na Morrison wakati bado ana mkataba na Yanga, basi imeingilia mkataba na madhara yake ni kwamba Simba itatakiwa kulipa fidia Yanga, lakini pili inaweza ikapokwa ubingwa, na tatu mchezaji yule anaweza akafungiwa kwa upande wake yeye Morrison.
Kwa nini Simba hapo wapokwe ubingwa ikiwa kesi ni ya Morrison na Yanga? Simba wanaingiaje hapo?
Kanuni zinazuia timu mtu kuzungumza na mchezaji ambaye ana mkataba na timu nyingine kabla mkataba kufika kipindi cha miezi 6. Kwa kama Simba walienda mbele wakaongea na Morrison na wakamsainisha mkataba, huo ni ushahidi kwamba walikiuka kanuni na adhabu hizo kanuni ni hizo, kama ilivyotokea kwa AS Vita pamoja na TP Mazembe, lakini pia vilabu vya Ulaya haya masuala yamekuwa yametokea. Miongoni mwa adhabu zinazotolewa ni pamoja na hiyo, lakini itategemea pia na busara ya mahakama.
Lakini pamoja na hilo pia TFF tayari wamemuidhinisha Morrison kwamba ni mchezaji wa Simba na ile system pia ya usajili inasoma hivyo.
TFF sio kwamba iliidhinisha tu, hata kabla ya kikao kile TMS ilikuwa imebadilishwa kwa maana ya kusoma ya kumbadilisha kutoka Yanga kuja Simba. Kama unakumbuka, hili lilipigiwa kelele na wakiwa na watuhumu baadhi ya viongozi wa Simba kuhusiana na hili. Kwa upande wa Yanga ni kwamba kama ikishinda sasa, kama Yanga ikishinda, maana hiyo ndio itakuwa mwisho, na ikumbuke kwamba mahakama ile ya kati ndio mahakama ya mwisho ya michezo. Kwa kama Yanga wakishinda, kwa maana mchezaji alikuwa ni huru na Yanga na Simba ilikuwa sahihi kumsainisha mkataba, basi hiyo ndio itakuwa mwisho kwa pande zote mbili. Na nibainishe kwamba kwa kesi hizi za wachezaji, mahakama ya kati ndio mahakama ya mwisho na ndio ya mwisho, maamuzi yake ni final and conclusive. Kwa kama yoyote atakayeshindwa hapa, basi analazimika kutii na kufuata amri hiyo ya mahakama ya kati.
Okay, huyo ni wakili
Frank Chacha huyo.
Frank Chacha. Kuna baadhi ya vitu amekumbushia, endapo likitokea hili kutakuwa na hiki, endapo kitatokea hiki kutakuwa na hili hapa.
Ndio.
Mimi sina cha kuongeza kwa sababu kwanza ni suala la kisheria, mengi ni ya kisheria, lakini kimichezo ametukumbusha nini kitatokea Ambangile.
Na hiki ni cha muhimu sana.
Sijui kama Job Ambangile na wengineo hapa mnaweza mkaongeza kitu au kupunguza kitu katika kile alichosema endapo. Maanake watu wengi wamekuwa wakijiuliza hii endapo kama Yanga watashinda hii kesi. Ninachojua mimi endapo kama Morrison akishinda kila kitu kitabaki kama kilivyo.
Ndio.
Endapo Yanga akishinda, Bwana Frank Chacha ametuambia.
Kutakuwa kuna mabadiliko. Yes.
Ya, lakini hakuna kitu cha kuchambua hapa zaidi na mambo mengi yamekaa kisheria. Sisi sio wanasheria. Sisi sio wachambuzi wa masuala ya kisheria. Letu la kisports lilotugusa ni hilo la endapo Yanga wakishinda kesi, na bahati nzuri Bwana Frank Chacha anaonekana na ufahamu endapo likitokea hilo kitatokea nini.
Yes.
Maoni mengineyo ni kwamba sijui kwa nini tunafika kwenye hali hizi.
Yani inaboa kweli yani. Mimi naamini ulikuwa ukishapata bingwa uwanjani umempata limeisha.
Kama
Lakini miaka ile utasikia Mgosi alicheza akiwa na kadi mbili, sijui na kadi tatu za njano dhidi ya mechi ya Kagera. Kwa hiyo tu, yani haya mambo sijui kwa nini Tanzania hayaishi, ya kupata pointi 3 mezani au bingwa mezani.
Hilo mimi naona kama la kawaida. Hii itakuwa ni kali zaidi endapo kama itabainika Morrison ni mchezaji halali wa Young Africans. Itawashtua baadhi ya wengi ya watu kwamba ilikuwaje usajili huu ukafanyika na ukathibitishwa kwenda upande wa pili.
Sasa hapo kuna watu wengi nadhani watawajibika. Kuna watu itapaswa wawajibike.
Lakini hapo pia ukimsikiliza Kita, yani Frank Chacha yeye amekuwa tofauti na Kita. Kita ambaye yeye anamwakilisha Morrison, alichozungumza kesi ilikuwa ni kati ya Morrison na Yanga.
Na Yanga.
Simba
Simba haikuwepo katika kesi.
haikuwepo kabisa katika mazungumzo ambayo yamechukua nafasi kwa mujibu wa Kita. Kwa hiyo hata kama hukumu ikimkuta Morrison, Simba hawatohusika kwa mujibu wa Kita, na nukuu, kwa mujibu wa Kita. Lakini Frank Chacha yeye ambaye ni wakili huyu, yeye kwa maoni yake anasema endapo Morrison akibainika kulingana na mlolongo wa hii kesi ambayo ilikuwa inaamuliwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, Yanga walionekana kulalamika, endapo ikibainika na hiyo mlolongo ulivyokuwepo, Morrison Simba inawezekana wakawajibika endapo.
Hivi kuna uwezekano upi Morrison akashindwa kesi afu Simba isihusike?
Unajua tulipaswa kumsikiza vizuri Kita.
Ndio.
Kita hakutaka kuzungumzia masuala ya Simba.
Ya Simba ndio.
Amezungumzia kesi yake yeye ambayo amesimamia jana. Bas, hayo mengine yeye akasema sio mzungumzaji kwa sababu hayamhusu. Kwa hiyo mimi binafsi kama Edo naamini pia kama Ambangile wote yani we are just bored kudiscuss hii kesi. Imeshafika at a time ambayo sio yani sio niseme tusubiri maamuzi.
Ni kesi ya kusubiri maamuzi.
I think hatuna cha kudiscuss kwenye hilo.
Sisi hatudiscuss.
Endapo sijui.
Tulichokifanya leo ni kuwapa mrejesho wasikilizaji wana michezo ambao wanafuatilia na wanataka kujua mwenendo wa kesi ulivyokwenda.
Na lazima ufanye mrejesho.
Kwa hiyo sisi tumelifanya hili limeisha, si ndio? Tusubiri hukumu itakapotoka itakuwa na jambo lipi. Ngoja tusikilize pia na maana wamewasikiliza hawa mawakili wana michezo. Halo?